Salam alaikum guys. Leo nataka kushare mti fulani na nyinyi, na ni mti ambao mnaujua. Mti ambao unapendwa sana na mbuzi, sana na ng'ombe. Na hii mti ng'ombe ikikula ama mbuzi ikikula, uanga iko na maziwa. Na mbuzi kwa sababu inapenda sana huu mti, ndio unasikianga maziwa ya mbuzi ni dawa. Sawa? Ndio unasikianga maziwa ya mbuzi ni dawa. Nilichuna jana na nikaweka kwa fridge. Hii mnajua kuwa ni dawa. Na maua yake mnajua kama ni dawa moja deadly. Ya maua yake ndio mnaonanga mkitengenezewa mkiambiwa ni dawa ya mvuto ama kuvuta mapenzi ama hiyo kakitu yani kaupendo, kwa sababu mti mwenyewe unaweza ukauita happiness, kwa sababu ni mti mwenye furaha, na hata ukiona maua yake itakufurahisha wakati maua yake imetoka. Na hiyo maua yake sasa, maua ya hii mti inaitwa ladies tree, na Kikamba sijui tunaitangaje, tunaizanga moteka lake ndetwe ni mbui, yani ile kamti mbuzi inapenda. Juu mbuzi ikiona hii mti haiachi kabisa. Sawa, hii ni dawa na maua yake nimewaambia, kama unaweza ukapata maua yake. Sisi iko mbali sana, ni refu sana, na kwa saa hii haina maua kwa sababu kuna jua. Maua yake ni dawa moja nzuri sana. Watu wenye wako na shida ya mental problem, uko na shida ya depression, Uko na shida ya yani uko tu una furaha, yani uko tu yani. Hiyo maua yake unaichuna, unaiweka kwa chupa yenye iko na maji. Sawa, unaisoak maybe wiki 3 ama wiki 4. Alafu unachukua kijiko kamoja wakati unakunywa chai, unachota unaweka kwa chai. Mwenyewe unakuwa na furaha. Unakuwa na furaha ingine ya ajabu. Na unaweza ukaichukua hiyo maji yake tu, unaipima tu kama venye unaoganga na Dettol. Unaiweka kwa maji, unaogea. My friend, hakuna nuks, hakuna visirani, hakuna kitu, yani utakuwa mwenye furaha. Hata uoshe watoto. Ndio maana inaitwa happiness tree, kwa sababu ukitumia unakuwa mwenye furaha. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu akaijalia hivyo. Sawa. Hii matawi yake, mbona zinaanguka? Hii matawi yake ni dawa, lakini ukitumia unatumia chache sana. Unaona, unaweza ukachemsha kama haka na ukakunywa. Ni dawa nzuri. Sawa, ni dawa ya kwa mfano kama mwanamke anaumwa sana na hedhi, wakati wa hedhi unasikia maumivu sana kwa hedhi, chemsha tu kama haka kadogo, usioverdose. Ukioverdose ni mbaya. Uchemshe ukunywe, tumbo inanyamaza. Kama unasikia maumivu kwa mwili, chukua kama haka tu, chemsha, maumivu yanakwisha. Ni ka painkiller. Sawa. Hii matawi yake uchukue, kama sahii nitaichukua nianike, nitengene, ikauke, alafu unasaga, unajipaka kwa uso. Ni nzuri kwa uso. Sawa. Na ni nzuri kwa dandruffs, kwa kichwa. Ni nzuri mtu mwenye ako na shida ya upele, upele kurutu, upele wa aina yoyote. Ni antifungals na ni antibacteria hii, lakini unatumia chache sana, ndogo sana. Sawa. Hii matawi yake. Hii nayo mbegu zake nazo ni dawa nzuri sana. Mbegu zake ndio hizi. Hizi mbegu zake ni nzuri sana kwa minyoo. Minyoo. Ukiwa na minyoo, Unaweza ukazisaga zikakuwa powder. Wakati unahisi uko na minyoo, unakula. Na hata zinapikangwa. Hiyo mnajuanga? Watu wengi wanajua, watu wa madawa wanajua.
Zinameanga kila mahali, na watu wa agriculture huanga wanatuhimiza tuzipande sana kwa sababu ya faida zake na mbuzi ziweze kukula. Kitafuna tumbegu kama tutano tusita, ikiwa empty stomach, inaenda inamaliza wadudu wote wenye wako kwa tumbo yako, sawa, na bakteria wote wenye wako kwa tumbo yako. Ni dawa nzuri sana ya minyoo, unaelewa? Na ukizikausha unaweza ukachanganya na chai, unaweza ukaweka kwa gahawa. Na pia hiyo mbegu yake ni nzuri kwa wanaume wenye wanahitaji nguvu za kiume. Nzuri sana. Ukikula tu hivyo venye unakula unasikia mwili imebadilika, inaanza kubadilika hapo hapo. Ina faida nyingi sana. Siwezi nikamaliza kuongelea leo. Siku ingine nitaifanyia video niongee faida nyingine ama benefit nyingine, ndio muweze kuelewa kabisa. Na hizi ni hizi ni matawi mojawapo inatengenezwa capsules na inatengenezwa mafuta na inatengenezwa dawa powerful sana, ambayo wewe ikitengenezwa huwezi uka afford. Na hapo kwa nyumba inakulangwa na mbuzi. Meh. Meh. Ndio wana nini. Hizi matawi zake nitazikausha, nizitengeneze. Ukishatengeneza ukisaga, unaweza ukazitumia, unaweza ukachota kijiko kadogo kadogo, nusu kijiko tu, nusu kijiko, na ukakunywa kwa sababu ya kuweka vitu sawa kwa health yako. Ni nzuri sana, ina faida nyingi. Pressure, control sukari level, kidneys, ni nzuri sana, ina faida nyingi. Na mizizi yake, hiyo itakuwa topic ya siku ingine. Maua yake nimewaambia, kama unasikianga dawa ya mvuto, dawa ya bahati, dawa ya kukuweka ukiwa na furaha, dawa ya upendo, ndio hii Mwenyezi Mungu anatupatia. Kuna kwenda kwa mganga, ni venye mjuangi hizi mavitu. Hakuna kwenda kwa mganga. Juu mganga anachukua hii matawi, anakuja anakupatia. Na anakuzia pesa nyingi sana. Na unafanya vibaya kumwamini, juu ukishamwamini unakuwa sasa umefanya ukiamini mtu ati atakuponya ama atakufanyia, atakutoa nuksi, unakuwa umetoka nje ya mipaka. Kwa hivyo dawa ndio hizi Mwenyezi Mungu alituumbia. Ona hizo maragwe, kitu moja venye iko na maragwe nyingi. Alafu inachanga mdomo, inanuka vizuri. Ni nzuri kwa throat cancer. Hizi mbegu zake. Mtu yote ako na shida ya throat cancer ni nzuri sana. Sawa. Na siku zote nasemanga unapata pia ushauri wa daktari. Ina faida nyingi sana. Sasa utu tu nini utu? Utu tuzuri sana. Iko na faida nyingi, nyingi sana za kibiolojia na isiyokuwa ya kibiolojia. Halal. Hakuna kundumba, hakuna nini. Hizi mimea. Na nyuki inapenda sana maua yake. Ndio nimewambia maua yake ni dawa. Nyuki inapenda sana maua yake. Hiyo maua yake inaitwa happiness. Ukichukua uisoak kwa maji, ukuwa unachota kijiko kamoja unakunywa kwa maji ama kwa chai ama kwa kahawa, mwenyewe utafeel ukiwa na furaha. Ukioga nayo inafanya kazi the same, utapendwa, utavutia, yani utakuwa na yani inatoa nuks, inakusafisha nuks. Na hivyo ndio Mwenyezi Mungu ameijalia. Kwa hivyo hizi ni vitu za bure, ziko hapa kwa barabara Uarabuni, unaweza ukafaidika. Hizi sasa naenda kuzianika hizi. Hizi naenda kuzianika ndio nitengeneze urembo. Urembo wa nywele, nywele ina ikui na grey hair, nywele yako inakuwa strong, dandruff hakuna. Wakati unasikia hedhi uchungu, unachukua kidogo unakunywa. Nini mbegu zake nimewambia ni nzuri kwa minyoo na bakteria aina yoyote ya mweba yenye iko kwa tumbo, lakini kiasi tu, natumia mbegu kiasi. 5 imetosha, usi overdose kwa sababu ina nguvu pia. Na usipatie mtoto kwa sababu huwezi ukajua kipimo ya mtoto. Juu unajua unaweza chukua uanze kupatia mtoto, lakini mimi sijui kipimo ya mtoto.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu mzima kula tano. Kama wewe ni mwanaume uko na shida ya uume kusimama, kumwaga haraka, ukawii, my friend, kunywa hiyo. Ukikula hiyo mbegu tano mwenyewe unajisikia mwili venye ina change hapo hapo, hakunanga kesho. Kwa hivyo usikule kama unajua hauna mke karibu, itakusumbua. Sawa, itakusumbua. Nendanga nikiwafichulia dawa every day, every day. Kwa hivyo kama huja subscribe, subscribe. Finya kengele, video ikitoka kuanga wa kwanza kuipata. Sawa. Na watu wa TikTok, mkuwe mnatembelea YouTube kwa sababu video refu zinakuanga YouTube, unasikiza kila kitu. Kwa hivyo tuendelee kuwa pamoja. Na hizi mbegu zake iko na siri nyingi sana, kubwa sana, kubwa sana. Yaani mkisikianga nimewambia kubwa sana, hata unafaa unifuate inbox uniambie siri yake kubwa sana ni gani. So mbarikiwe, tuendelee kuwa healthy.